CCM imeshindwa kutuongoza. Mheshimiwa Msigwa alipokuja 2014 aliomba wenye viti na wajumbe mlimpa, na ahadi zetu zimetekelezeka. Uongo kweli? Huduma bure kila alipoomba madiwani mlimpa, kutoka diwani mmoja mpaka 21. Je, ahadi zetu zimetekelezeka? Miundombinu ipo, kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kimata ni fisadi na Kimata hatufai. Kimata ana njaa ya mwili, njaa ya tumboni, yani ya mwili inataka pesa, lakini njaa ya kiroho inawatetea Watanzania wanyonge. Na ndiyo sera ya chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tunatetea wanyonge. Ndio maana Msigwa aliomba wenye viti, akaomba madiwani. Sasa tunataka kwenda Ikulu. Jamani, Titos, mnavyozungumza Kimata hatufai. Alianza kugombea umea, alipokosa umea, tunayemchagua ni sisi madiwani. Tuliona hatoshi, tukampiga chini. Tulipompiga chini, akaanzisha vurugu akishirikiana na madiwani wa CCM. Lakini kwa sababu sera ya chama chetu tunamuonya mtu, na kama asikii atatafuta njia ya kutokea, kwa sababu sisi Chadema mtu anaingia kwa hiari na anapotoka kwa hiari hajatimiziwa yale anayoyataka ya kuwaonea Watanzania wanyonge, anatafuta njia ya kwenda. Alivyonunuliwa akapewa pesa, akashindwa kuzitumia, akazirudisha. Matokeo yake wakanunua uwanja wa kumzikia, na yeye akawa wa
Roma anataka awe mchungaji, wakimnyima anahama. Akienda Pentekosti, hata kwenye salamu club geugeu. Na uchaguzi huu wananchi wa Kitwiru kwa Kiingereza wa kura za maoni, mnatakiwa muambie Watanzania sehemu nyingine kwamba hamkubaliani na utawala wa Magufuli wa kuwabomolea watu nyumba, utawala wa Magufuli wa kuvunja shughuli za kibiashara ambazo watu wanafanya. Uchumi umeshuka, hali ni ngumu, mikopo haipo, hailipiki, watu wanashindwa kuuza mazao yao. Uchaguzi huu ni kutuma salamu kwa Magufuli kwamba hatukukubali, pamoja na kwamba anaokoteza kukubalika. Baada ya kusema hayo, sasa naomba kwa pamoja nimuinue mwenyekiti wetu na mwenyekiti wetu pamoja na mishale mingi anayoipata. Mlema amezungumza juu ya mimi kusafiri na Lissu, lakini nyie najua mnampenda Lissu. Pia huyu mwenyekiti wetu ambaye CCM wanamtukana sana kwa sababu wanamjua ni Ronaldo wetu, wangependa haribikiwe, lakini Mungu anamlinda. Bila huyu mwenyekiti wetu tusingekuwa na Lissu leo. Kwa hiyo ni zawadi ambayo Mungu ametupa kuongoza Chadema. Leo ukitembea Tanzania nzima unazikuta bendera hizi, unakuta salamu za mabadiliko, ni kwa sababu ya Ronaldo wetu. Ndio maana CCM wanamchukia, hawampendi kwa sababu ni Ronaldo, na Ronaldo analeta madhara. Anafanya nini Ronaldo? Anafunga nini? Ndio maana wanamkaba kwa sababu anafunga nini? Naomba tuendelee kumwombea, tumpende mwenyekiti wetu kwa sababu Sana wana wa nchi, wana wa Kitiru, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, kwanza kabisa nisamehe sauti yangu leo ina mushkeli kidogo. Peoples, ndugu zangu, huu leo ni mkutano wangu wa 15. Nimekuwa kwenye mizunguko ya mikutano katika kata mbalimbali. Nilianzia Arusha, kisha nikaenda Kilimanjaro, nikaenda Dar es Salaam kule Kawe na Dar es Salaam kule Saranga, nikaondoka nikaenda kata ya Relini kule Mtwara, nikamaliza Mtwara nikaenda Masasi, nikamaliza Masasi nikaenda Ruvuma Mbinga, nikatoka Ruvuma nikaenda Rungwe Mbeya. Jana asubuhi nilikuwa Songwe kule Mbeya, jirani na Mbeya, kisha nikaenda Sumbawanga na sasa niko Iringa. Kesho nitakuwa Singida. Kwa hiyo sauti yangu hii nihurumie kidogo. Asante sana. Sasa ndugu zangu wa Iringa, kwanza kabisa kwa niaba ya chama naomba nitoe salamu na shukrani nyingi sana kwa namna ambavyo wakazi wa Iringa mlikipigania chama chetu katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2015. Mlitupa kura nyingi za rais, mlitupa kura nyingi za mbunge, mlitupa madiwani, na leo tunaongoza manispaa ya Iringa. Asanteni sana. Leo ni takribani miaka miwili imepita tangu tumemaliza uchaguzi. Katika mazingira ya kawaida, huyu jini leo kanitembelea kweli. Peoples, nasema katika mazingira ya kawaida tungestahili tuwe tumerudi kwenu siku nyingi kutoa shukrani, lakini Tanzania baada ya uchaguzi wa 2015 haiko sawasawa. Tulifanya uchaguzi 2015, Watanzania wakaamua, wakachagua bunge, wakamchagua rais, wakamchagua madiwani. Sana la kusikitisha, baada ya rais wetu Magufuli kuingia madarakani, alisahau misingi ya taifa, alisahau historia ya nchi yetu, akaanza kupiga marufuku hata mambo ambayo yanaruhusiwa kisheria. Naomba tulivu. Mtakumbuka ndugu zangu, tulipopata uhuru mwaka 1961 nchi yetu ilikuwa ya vyama vingi. Mwaka 65 vyama vingi vikafutwa. Mwaka 92 vyama vingi vikarejea. Tanzania ikawa nchi ya mfumo wa vyama vingi. Tukabadilisha katiba, vyama vikaanzishwa. Tukatunga sheria namba 5 ya mwaka 92 inayoruhusu nchi yetu kuwa nchi ya mfumo wa vyama vingi. Ningependa hotuba yangu siku ya leo ijikite hapo. Ndugu zangu wa Iringa, vyama vingi sio starehe. Vyama vingi ni mfumo wa utawala unaotoa uhakika wa uhuru wa mwananchi.
Mwalimu Nyerere alisema kwamba jambo la msingi na la muhimu sana kwa binadamu ni uhuru. Hakuna jambo lolote kwenye maisha unaweza kulinganisha na uhuru wako. Uhuru ni kitu cha msingi. Tuliokuwa ndani ya mfumo wa chama kimoja, Watanzania walikuwa hawana uhuru wa kuchagua chama wanachotaka. Wote tulilazimishwa kuwa wanachama wa chama cha TANU na baadaye wote tulilazimishwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mwalimu akasema na akamwambia Mzee Mwinyi kwamba ule wakati wa chama kimoja cha siasa umepitwa na wakati. Wape Watanzania uhuru wa kujiunga na chama chochote wanapenda. Chama cha siasa ni fursa ya kwanza ya uhuru huo. Katiba yetu inatambua maana ya haki na uhuru wa kila Mtanzania. Kila Mtanzania ana uhuru na haki ya kuabudu dini yoyote anapenda, chama chochote anapenda. Ana uhuru wa kuishi Arusha ama akaishi Iringa. Ana uhuru wa kuishi Dar es Salaam ama uhuru wa kuishi Mtwara. Hii Kiingereza tunaita ni freedom. Una uhuru wa kuchagua rafiki yako. Hizi ni haki za msingi za binadamu. Kiingereza nasema ni fundamental human rights, basic right, haki na uhuru. Vyama vingi vinatoa fursa ya Watanzania kuelezwa sera mbadala. Ukitaka kuwa Chadema, ruksa. Ukitaka kuwa CCM, ruksa. Ukitaka kuwa CUF ama kama hutaki chama, ni uhuru wako. Haya ni mambo ya msingi katika kujenga utaifa. Na Mwalimu alijenga Watanzania wote tukapendana, tukazungumza lugha moja ya taifa, tukaitana ndugu. Wale wazee wenzangu wahenga wanajua maana ya Mwalimu alijenga utaifa, tukaitana ndugu. Leo Mbowe nazungumza Iringa, siulizi kwa bila lako. Nazungumza na wananchi wa Iringa kama vile ambavyo Msigwa wiki iliyopita alikuwa jimboni kwangu Hai, anazungumza na watu wa Kilimanjaro. Tumejenga utaifa, sisi ni taifa moja. Kwa hiyo Mwalimu alipomshauri Mzee Mwinyi, rais wetu wa awamu ya pili mwaka 92, kwamba Mzee Mwinyi, kwa dunia ya leo haiwezekani Tanzania ikaendelea kuwa nchi ya chama kimoja, turuhusu vyama Watanzania wafanye uchaguzi. Tukaanzisha vyama, tukaweka na sheria. Kwa hiyo vyama vya siasa hatuko hapa kwa sababu ya fadhila Magufuli, tuko hapa kwa sababu ni wajibu na ni haki yetu ya kikatiba na ya kisheria. Tumejenga vyama vingi kwa miaka 25. Halijawa jambo jepesi, hasa kwa upinzani. Ndugu zangu wa Iringa, mnapoona leo mna mbunge wa Chadema, mnaona leo meya wa Iringa ni wa Chadema, madiwani wengi wa Iringa ni wa Chadema, sio ajali, ni kwa sababu wako wanaume na wanawake wamefanya kazi usiku na mchana kufikisha chama hiki hapo kilikofika, na ninyi mkiwepo, asanteni sana. Na nilipotangulia kutoa shukrani kwa ajili ya uchaguzi ni kwa sababu najua Watanzania wamekipokea namna gani chama cha Chadema. Viko vyama vingi vya siasa. Watanzania sio wajinga wasiione CUF, sio wajinga wasione TLP, sio wajinga wasione chama kinaitwa Chausta. Kuna chama hiki kimejipambanua ndani ya bunge
Na nje ya bunge, kama chama ambacho kimesimama msimamo wa kutetea maslahi ya wananchi wote, masikini na matajiri, wakulima na wafanyakazi, watoto na wazee. Chadema kimejipambanua hivyo. Sifa ya pili kubwa ya Chadema ni chama ambacho kinaamini katika utaifa wetu. Leo Chadema ni chama pekee cha upinzani kina mbunge katika kila mkoa. Ukienda Mtwara kuna mbunge wa Chadema, ukienda Lindi kuna mbunge wa Chadema, ukienda Kigoma yupo, ukienda Katavi yupo, ukija Iringa yupo, ukienda Njombe kuna Mama Mlowe, ukienda Iringa, ukienda Mtwara, samahani, Mbeya kuna kina Sugu, ukienda Tunduma kuna kina Mwanakajoka. Chama kimesambaa nchi nzima. Leo Watanzania wameamini Chadema. Kwa mara ya kwanza chama cha upinzani kimeweza kupata kura 3,300,000 za mgombea urais. Tena hizo ni zile za halali, wacha zile za kuchakachua ambazo hawakuzisema. Hongereni sana. 6,600,000. Kabla ya uchaguzi tulikuwa na wabunge 42 chini ya mwavuli wa Ukawa ikiongozwa na Chadema. Leo kama kiongozi wa upinzani bungeni naongoza kundi la wabunge 113. Peoples, kabla ya uchaguzi tulikuwa na madiwani 508. Leo Chadema peke yake ina madiwani 1140 nchi nzima. Miji yote mikubwa leo inaongozwa na Chadema. Dar es Salaam inaongozwa na Chadema. Tulia kidogo mama. Mbeya inaongozwa na Chadema. Iringa inaongozwa na Chadema. Mtwara inaongozwa na Ukawa. Tanga inaongozwa na Ukawa. Moshi inaongozwa na Chadema. Ukienda Bukoba inaongozwa na Chadema. Miji mingi na wilaya nyingi leo tunaongoza manispaa, sio kwa mapenzi ya Magufuli, kwa mapenzi ya wananchi wanaoendelea kujenga imani yao kwa chama chetu. Kwa hiyo chama hiki, ndugu zangu, mmekikuza kwa maumivu. Wako waliopoteza maisha, wako waliofilisika kwa ajili ya Chadema, wako waliofukuzwa kazi, wako waliopigwa risasi, wako waliokuwa vilema, na wako wengine magerezani leo, na wengine hawajulikani walipo. Kuijenga Chadema, kukifanya chama kikuu cha upinzani, ndio sababu nawashukuru sana. Vuvuzela naomba muache kidogo, tushangilie baadaye ili niende kwenye mstari tafadhali. Ndugu zangu, Mwalimu baba wa taifa, huyu mzee anapenda sana kumtumia ama kutembea kwenye maneno yake. Alikuwa mwasisi wa nchi yetu, alikuwa mzee makini ambaye leo ukisikiliza hotuba zake unaweza ukaona Mwalimu alivyokuwa mzee kiongozi mwenye maono ya miaka mingi. Ukisikiliza taarifa za habari, ukasikiliza redio, mitandao ya kijamii, ukasikiliza hotuba za rais wastaafu, usikiza Kikwete, usikiza Mkapa, usikiza Mwinyi, unasikia za nani? Unasikia za nani? Hiyo sio bahati mbaya. Huyu alikuwa ni mtume wa Mungu ambaye Mungu alimtumia kutengeneza maono ya nchi yetu. Mwalimu ameandika vitabu, marais wengine hawajaandika vitabu. Mwalimu ameandika vitabu sio kimoja wala viwili. Mwalimu ameandika vitabu zaidi ya 10. Mzee kichwa kilikuwa kiko sawa. Mojawapo ya kitabu alichoandika Mwalimu miaka ya kwanza ya uhuru, aliandika kitabu ambacho kiliandikwa Kiingereza, baadaye kikatafsiriwa cha Kiswahili. Kitabu hiki kwa Kiingereza kiliitwa Freedom and development. Yaani maana freedom and development Kiswahili ni uhuru na maendeleo. Na hapa ndio Mwalimu aliweka misingi ya uhuru wa nchi yetu. Mwalimu alisema hakuna maendeleo yoyote yenye maana kwa binadamu yeyote kama kwanza huyo binadamu hujampa uhuru. Hujampa nini? Hujampa uhuru. Na pili, Mwalimu alisema maendeleo yoyote katika nchi yetu hayatapimika kwa nyumba, hayatapimika kwa magari, hayatapimika kwa majengo makubwa makubwa au idadi ya viwanda. Maendeleo katika nchi yetu yatapimika kwa maisha ya watu wetu. Kwa majenga vyote hivyo, jenga uchumi, jenga barabara, jenga reli, kama mwisho wa siku maendeleo hayo hayawezi kureflect, hayawezi kufananishwa na maisha ya kila siku ya Magufuli. Huyu leo mimi huyu naye. Hao mkiniambia ni mwache ni mwache. Kwa sababu tulia Iringa. Ukimsikiliza Mwalimu, ukamsikiliza Magufuli, ama ukatafsiri kauli, matendo na mwenendo wa Magufuli, unaona tunazungumzia dunia mbili. Mwalimu alisema viongozi wa Tanzania lazima mseme kabisa kabisa, mseme na msio waoga. Uongo? Mwalimu akasema mkiwa na wabunge waoga waoga na viongozi waoga, mkaacha kusema, mtatawaliwa na dikteta. Na wanawake waoga. Mimi Mbowe nimesema hapana. Magufuli alivyoingia madarakani, kazi ya kwanza aliyofanya ni kudhibiti bunge. Bunge ni baraza lenu. Tunakwenda bungeni kwa ajili yenu. Watanzania wana haki na wana uhuru wa kupokea na kusikia kinachojadiliwa ndani ya bunge. Kwa kazi ya kwanza alisuia Magufuli, hakuna kutangaza mikutano ya bunge live. Watanzania wengi jambo hili hamjajua madhara yake. Ni hivi, hawa jamaa walikaa wakajadiliana, tumekosokosa uchaguzi 2015. Hawa jamaa wametukosa kosa kweli kweli, tunawadhibiti vipi hawa? Wakakubaliana kwenye vikao vyao kwamba bwana jukwaa la kwanza linalowapa kijiko sana wapinzani ni bunge. Maanake kule bungeni Msigwa mmoja wa Chadema ni sawasawa na wabunge 20 wa CCM. Kwa hiyo wao wako wengi, lakini pamoja na kuwa wengi hawana uhuru wa kusema. Wakisema ni lazima waifagilie serikali yao. Chadema hatumfagilii mtu, tunawafagilia wananchi. Tukisimama mbunge wa Chadema ni mawe mwanzo mwisho. Jamaa akasema hawa tukiwaruhusu leo wana wabunge 115, tukawaruhusu waseme bila kuwazuia, huko kwa wananchi hatutapita. Kwa hiyo bunge pap likazuiwa. Kwa hiyo leo akisimama Msigwa bungeni, na hatusimami kumtukana rais wala tusimami kuitukana serikali, tunasimama kuichambua serikali, maamuzi yake na sera zake za hovyo. Basi hawataki mjue. Kwa hiyo leo naongea bungeni. Ukishaongea bungeni, kule kule bungeni kuna studio. Hotuba yako inachukuliwa, inaingizwa studio mle mle bungeni.
Kuna watu waliotoka TBC, shirika la utangazaji la taifa TBC, na kuna watu wa usalama wa taifa. Tulia. Na kuna watu wa usalama wa taifa wanachukua hotuba za upinzani, wanapunguza hapa, wanapunguza ile makali, wanarusha kile ambacho kimebaki ambacho hakina madhara kwao. Wananchi mkimsikia nafikiri ni Msigwa, kumbe Msigwa aliyezungumza amebaki Dodoma, kilichorushwa kwa wananchi kimeshachakachuliwa. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza iliyofanywa na Magufuli. Sasa sisi tunamwambia Magufuli, hawa Tanzania wanatutuma bungeni wako milioni 50. Wana haki na wana uhuru wa kusikiliza mijadala ya bunge kwa sababu ni mijadala kuhusu maisha yao, au sio jamani? Bwana mkubwa hataki kusikia lugha hiyo. Tukasema sawa, kama mnafikiri bunge ndio pekee, tutatembea nchi nzima, kata kwa kata, tutawaambia Watanzania ukweli. Tukaanza na ziara iliyoanzia Shinyanga kule Kahama. Ikawa Kahama tunazindua operation ya kutembea nchi nzima kata kwa kata kuambia Watanzania namna uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kupashana habari unavyozuiwa na serikali. Nimefika Kahama, mawashawasha yamejaa uwanjani, ni fedha za polisi, tukapigwa mabomu ya kutosha. Kesho yake rais akasema, mimi serikali yangu ni ya kazi tu, hakuna siasa mpaka 2020. Abe baba wewe bwana mkubwa wewe, unaogopa nini? Wewe unajiamini, mbona mwoga? Wazungu wanasema kwa lugha